Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao kwamba mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa umma zilizopita. Lengo ni nini? Ili muupate uchamungu. Kumbe hii Ramadhani Allah Jalla fi ula kutuletea, lengo lake anahitaji tupate uchamungu ndani yake. Sasa leo unapokwenda kuyafanya yale ambayo yatakuweka mbali na uchamungu, tambua moja kwa moja wewe Ramadhani kwako haikuwa chanzo cha mabadiliko ya yale maovu na machafu uliyokuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani. Leo inasikitisha shekhe, tembea Eastleigh na baadhi ya sehemu nyingine ambazo Waislamu wako wengi wanafanya kazi. Maal asafi shadid, unaweza kumshangaa kijana wa Kiislamu ambaye nguvu zake ziko sawa, ziko sahihi, hana maradhi wala hana matatizo, anajificha ndani ya hoteli, anakula chakula au anakunywa chai au anafanya chochote ambacho hastahiki wakati ule kukifanya mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mtu anakula mgokaa wake, anakula mairungi yake, kama mnavyosema anapiga jaba lake, yaani utafikiri yule mtu hayuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa swali liko hapa, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula ni wangapi ambao amewanyima neema ya kuwafikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Alafu wewe ambaye kwamba umeipata nafasi hii, badala ya kuitumia nafasi hii ya dhahabu ukarekebisha makosa yako, ukajaribu kutafuta uchamungu, wewe ndiyo kwanza unamkosea Allah Jalla fi ula. Kisha mtu ukimwambia anakwambia, shekhe, inna Allaha ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu shekhe ni mwingi wa huruma, mwingi wa msamaha. Ni kama amesahau inna Allaha shadidul iqab, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. Yaani wewe unamkosea Allah, unakula hadharani ndani ya mwezi wa Ramadhani, hauna matatizo yoyote ambayo yanayokusababisha mpaka ule, alafu unasema inna Allaha ghafurur rahim. Hii Ramadhani kwako ni vipi wewe mpaka unaitumia kwenye mazingira ambayo sio mazuri? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa na pupa na hamu, uyafanye yale ambayo yatakuwa na faida kwako wewe, lakini sio kwa uwezo wako. Uombe msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akuwezeshe kuyafanya mambo hayo yaliyokuwa mazuri. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 2664. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6650.